Letea udondozi wa magazeti kwa kusoma vichwa vya habari kwa magazeti tulionao mezani, na tunaanza na gazeti la Mzalendo ambalo linasema makontena 256 yanaswa bandarini, yakutwa na mchanga wa dhahabu, yazuiwa, yalikuwa yasafirishwe. Kichere bosi mpya TRA na mikakati mipya kukomesha uhalifu, na kuna picha hapa inamwonyesha IGP Ernest Mangu. Samatta awazawadia Mwakyembe na Mayanga. Tunashika gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar hatarini kupoteza watalii, habari inaendelea ukurasa wa 6. Binti aigomea mahakama kutoa ushahidi, nayo inaendelea habari ya 6. Na wakulima 15 wa mirungi mbaroni, mbunge aishukia Chaliwasa, waziri Pembe ataka utafiti wa maradhi. Gazeti la Habari Leo, makontena mengine 262 yakamatwa ndani ya mchanga wa dhahabu uliokuwa usafirishwe nje. Zimepita saa 48 tu baada ya Rais Magufuli kukamata 20. TRA kitanzini wadaiwa kujua mchezo mwanzo mwisho. Kichere kamishna mkuu mpya TRA. Vigogo polisi kukutana kujadili uhalifu nchini. Gazeti la Tanzania Daima, Ndugai asema tukimtaka RC Makonda hachomoki. Zitto amvaa JPM amtaka aache vitisho asipotoshe ya Rwanda. Lema aibuka mkutano wa ACT. Rais Trump akwaa kisiki cha Obama. Waandishi wataka katiba mpya, na Nape aacha kishindo taifa. Gazeti la Sunday News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza linasema mchanga wa dhahabu uliokuwa umepigwa marufuku umekamatwa ukiwa unasafirishwa. Inaonyesha ni hali ya ukorofi kwa hawa wachimbaji wakubwa, ambapo TPA yani mamlaka ya bandari wamekamata makontena 262 ambayo yalikuwa tayari kwa ajili ya kusafirishwa. Serikali yaipa TTCL miezi mitatu kuhakikisha inaongeza mtaji kufikia bilioni 112, na serikali wakati huo huo tena yazitaka serikali za mikoa kuvuna maji ya mvua ikiwa ni mkakati wa kupunguza uhaba wa maji. Kampuni hodhi ya shirika la reli RAHCO imeendelea na bomoa bomoa baada ya kwa baadhi ya majengo ambayo yalikuwa yameachwa baada ya muda wa zuio la mahakama kwisha. Nageukia ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambao ni mahususi kwa michezo, tunakuta kwamba umahiri wa Samatta waiangamiza timu ya Botswana ambayo inajulikana Zebras. Mchezo wa kirafiki kati ya Nigeria na Burkina Faso wafutwa, na timu ya taifa ya riadha iko tayari kwa ajili ya kushindana na kupata medali katika mchezo katika mashindano ya mbio za nyika yanayoanza leo mjini Kampala, Uganda. Gazeti la Tanzania Daima linasema Champion Boy Samatta mabao yake ya ua pundamilia wa Botswana, aipa ushindi wa kwanza Taifa Stars ya Mayanga. Yanga mafichoni da. Tanzania vitani mbio za dunia leo. Na gazeti la Habari Leo, Samatta arudisha raha Stars, TFF yaionya Yanga, Singida United sasa kampuni, Vieira atajwa kumrithi Wenger. Gazeti la Zanzibar Leo, Samatta aing'arisha Stars, Banda atoa tuzo Simba, uwanja wa kisasa kujengwa Fumba, Dr. Mwinyi ahimiza ushirikiano Bamata. Gazeti la Mzalendo, Samatta wazawadia Mwakyembe Mayanga wapiga mabao mawili Botswana. Joanna apeta Miami Open, Turan aitosa Barcelona, na Michael Jackson mfalme wa pop aliyekitangaza vyema Kiswahili duniani. Na tunashika gazeti makususi kwa michezo Spoti Leo ambalo linasema Simba Sports Club kiu laini mwanangu Kagera, Samatta akizoea Ulaya tu, Stars mabingwa. Nyota wadogo wanaotikisa Ulaya, Man City abano kashfa ya dawa, moto akatisha mechi ya kimataifa, na Pluijm awachokoza tena Yanga kwa Kamusoko. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, usajili moto Ulaya, Dele Alli akumbana na kibano cha UEFA.
Moto wakatisha mechi ya kimataifa. Na mpenzi mtazamaji, gazeti hilo la Spoti Leo ndio linatukamilishia kwa kudondoa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa asubuhi njema,